Awali ya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumpongeza sana mtoa hoja, waziri wetu, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Philip Mpango kwa kutuletea marekebisho haya ya sheria ambayo kwa kiasi kikubwa tumeyasubiri kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu kwanza kwa kuanzia, sheria hii ilikuja na ikapitishwa bungeni mwaka 2010 kwa mara ya kwanza. Baadaye ikaja tena mwaka 2014 kwa ajili ya marekebisho na mabadiliko. Na leo ipo ndani tena humu mjengoni kwa mara nyingine tena tunaifanyia marekebisho. Kwa hiyo takriban sasa itakuwa ni kama miaka 8 hivi. Na Mheshimiwa Waziri, wakati asubuhi unasoma hotuba yako uligusia mambo machache, miradi michache ambayo inaonekana kwamba inaweza ikaitwa labda ni miradi ya PPP, ukiwemo ule mradi wa Dar es Salaam wa mwendo kasi na mingine inaonekana iko katika work in progress. Kwa maelezo haya tu utaona kwamba tulikuwa na sheria pengine ambayo haitoshelezi kwa kipindi cha miaka 8. Na ndio maana mpaka leo tukiulizwa mfano wa mradi wa PPP tunabaki kwenye mfano wa magari yale ya mwendo kasi ya Dar es Salaam ambayo kimsingi na yenyewe nayo kwa asilimia kubwa sana ni uwekezaji wa serikali kupitia mkopo ule wa Benki ya Dunia, na baadaye ile component ya kununua mabasi ndiyo ambayo private sector imeingia. Kwa hiyo ukiangalia sana unaona pengine labda sio PPP per se. Sasa leo pengine baada ya miaka 8 ni kitu gani kimepelekea mpaka tunakuwa na miradi michache? Sasa mabadiliko haya nafikiri kwa kiasi kikubwa sana yanajibu hilo swali. Na tumeona, na mimi nakushukuru na kupongeza sana, mmepunguza milolongo, mmepunguza zile sheria ambazo zilikuwa zinaonekana zinawakwaza wawekezaji, na sasa tupo tayari kwa ajili ya kuangalia namna gani tunaweza tukaimplement hii sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitakuwa na ushauri wa aina mbili katika kuboresha hii sheria. Ushauri wa kwanza utakuwa ni wa kijumla, lakini mwingine utakuwa ni wa vifungu. Ushauri wa kujumla kwanza, huko huko serikalini kwenye zile interministerial communication inabidi ziwe improved, muweze kuongea, kwa sababu kuna tatizo kubwa sana. Kwenye kamati alikuja kuna wakati waziri wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi akasema kwamba inaonekana miradi ya PPP pengine sio miradi ya kuitegemea sana na sio miradi mizuri. Baadaye siku nyingine wakaja wataalamu wa wizara hiyo hiyo wakasema kwamba mradi kama ule wa Dar es Salaam Chalinze kwa sasa sio priority tena. Sasa hivi tunajenga reli ya standard gauge. Kwa hiyo ule mradi kwa sasa hatuuangalii sana kwenye PPP. Sisi kwenye kamati tulistuka sana kwa sababu katika moja ya miradi ambayo tunaiangalia kwa jicho la huruma sana kuona kwamba namna gani PPP inaweza kwa Tanzania ikaanza kutake place hasa kwenye masuala ya transport ni barabara ya Dar es Salaam Ubungo mpaka Chalinze. Lakini inaonekana kulikuwa na hali fulani ya sintofahamu. Na mwisho wiki iliyopita tu, ndio maana nasisitiza ushauri wa kwanza ni mawasiliano, wizara nyinyi muongee huko. Wiki iliyopita tu nilikuwa ninaangalia television nikamwona mtendaji mkuu wa TANROADS anasema kwamba wanajenga barabara ile kutoka Ubungo mpaka Kibaha kwa barabara 6. Sasa katika hali kama hiyo unaikuta kwamba tayari hiyo mipango ya PPP kwa barabara ya Chalinze Dar es Salaam Expressway tayari ishakuwa frustrated, kwa sababu kipande ambacho pengine ungetarajia kingemvutia zaidi mwekezaji ni kipande hiki ambacho kutoka Ubungo mpaka pengine Kibaha, Mlandizi mpaka kufika Chalinze, ambapo ndio kuna foreni kubwa sana. Sasa inaonekana serikali inajitwisha tena mzigo wa kutaka kufanya yenyewe, wakati huku tayari tuna sheria nzuri ambayo tumeshairekebisha hii. Sasa mimi napata tabu kidogo, kwa maana ya kwamba utauuzaje tena huu mradi Kwa mwekezaji kutoka kuanzia Kibaha sasa, ambapo inaonekana serikali sasa inafanya marekebisho, inajenga barabara yenyewe mpaka Kibaha. Kuanzia Kibaha sasa ndio uanze kuelekea Chalinze. Sidhani kama unaweza tukampata mtu ambaye atakuwa tayari kufanya hilo. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninashauri kwanza wenyewe huko serikalini mkae muangalie kipi kinatakiwa kianze. Inaonekana Wizara ya Ujenzi inavuta kwake, labda pengine Wizara ya Fedha na nyinyi mnavuta kwenu, kama vile hamko katika nyumba moja. Jambo la pili, ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuweka benchmark. Tumeona kwenye vifungu humu, waziri sasa umepewa rungu. Waziri umepewa mamlaka makubwa sana kwa ajili ya utekelezaji wa hii miradi, na utakuwa unakuja kuripoti kila baada ya miezi 6. Mimi nilikuwa nafikiria pengine wewe mwenyewe ujiwekee benchmark hata kwenye kanuni hizo, kwamba ikifika baada ya miezi 6 basi walau tuletee hata mradi mkubwa mmoja, kwa maana ya ngazi hiyo ya kitaifa. Haiwezekani tumekuwa na sheria kuanzia toka 2000 mpaka 2018 sasa hatuna miradi, na sasa hivi tunaamini tumeirekebisha sheria yetu, imeshakuwa nzuri zaidi, alafu bado baada ya miezi 6 au mwaka mmoja down the line, waziri bado kama hujaweza kushawishi kuleta miradi mikubwa, naanza na hii miradi mikubwa kwanza, kwa sababu utakuwa umeipunguzia mzigo mkubwa sana serikali, kwa maana ya uwekezaji kwenye reli, kwa maana ya uwekezaji kwenye mafuta, kwa maana ya uwekezaji kwenye viwanda vile vya kuchakata gesi, kwa maana ya ujenzi wa miundombinu kama hivyo barabara, bandari na vitu kama hivyo. Ndani ya miezi 6, ndani ya miezi 12, pengine miezi 18, kama unakuja tu unatupiga bla bla tu, hakuna aina yoyote ya uwekezaji ambao umekuja mkubwa, ina maana kwamba sheria yako hii imefeli na pengine na wewe mwenyewe hukujipanga vizuri, labda uwe mwangalifu kwenye hilo. Hilo la kwanza kwenye kuweka hizo benchmarks katika level kubwa. Lakini tumeona kwamba sheria hii pia inakwenda kusaidia halmashauri zetu. Kuna miradi mingi sana kule kwenye halmashauri. Halmashauri zina struggle na zenyewe nazo pia tuziwekee benchmark, kwa maana hao ma DC, hao ma RC, hao madedi, kwamba na wao nao pia watapimwa kutokana na aina gani wameweza ku attract hizi PPP na wawekezaji kuja, ili kuipunguzia serikali mzigo, kwa maana ya kwamba serikali sasa itakuwa imepumua katika uwekezaji.
Asante. Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mbona dakika 5?
Ya pili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Unatoka Mafia eh? Mheshimiwa Martha Umbulla atafuatwa na Mheshimiwa Balozi Kamala na Mheshimiwa Oran Njeza Manase.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.